Jali tabia yako na mahusiano yako na Mungu kuliko vipawa vinavyotokea pale. Haleluya. Ukiwa na mleo utakuwa umepona. Utakuwa umepona. Lakini ukishiba sana na vipawa hivyo, ukashiba sana na vile unavyotumiwa na Mungu, ukadhani you are a special guy. No. Wewe jali ile tabia yako. Tabia zetu hukua kwa kadri tunavyotumia muda mwingi pamoja na Bwana. Na Bwana mwenyewe anasema katika Yeremia, anasema watu wangu hawakai barazani pangu. Watu ambao hawakai barazani pake. Mungu anataka mahusiano ya wewe na Mungu. Kaa barazani pake, akusikizishe maneno. Yeremia 23 mstari ule wa 18 na 22. Hebu tusikilize hapa.
18 anasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? 22 anasema, lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangeliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao.
Huyo Mungu anasema kusimama kwenye baraza yake akusikizishe maneno. Ndugu zangu mnaohitimu, mmehitimu kwenye chuo hiki, kwenye vyuo hivi, lakini kuna mahali ambapo hamtakaa muhitimu. Sio kama mnanielewa eh? Hiyo ni step tu ambayo mnaipitia, lakini kuna mahali ambapo hakuna atakayehitimu kukaa barazani pake, kusikiliza maneno yake. Anawaambia hawa manabii, anasema kama mungelikaa barazani pangu, ningewasikizisha maneno yangu, na maneno hayo mungeenda kuyahubiri, yangebadilisha watu tabia, yangeleta uponyaji, yangewafungua watu, ili tukahubiri habari zitakazofungua watu, tukahubiri habari zitakazoshusha uamsho. Ndugu zangu, ni kwenda kukaa barazani pa Bwana.